Ni siku nyingine njema tena ya baraka na yenye ufanisi wa kipekee ambao tumekutana tena kwa ajili ya utenzi wa uhakika. Na leo siku ya tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2018 tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome ambao unasema uelewa wako wa kweli ni wa muhimu mno. Uelewa wako wa kweli ni wa muhimu mno. Na andiko la ufunguzi linatoka katika kitabu cha Yohana au Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 32 ambayo inasema, tena mtaifahamu kweli nayo hiyo kweli itawaweka huru. Amen. Mchungaji anaanza kusema katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 25 mpaka 30, mwanamke wa kabila la Msifoinike alimjia Yesu na kumsihi akatoe pepo kwa binti yake. Mwisho wa mjadala wao, Yesu alimwambia, nenda nyumbani, pepo amemtoka binti yako. Unaweza kuipata hiyo katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 29. Mchungaji anaendelea kusema, pindi alipofika nyumbani alikuta afya binti yake imerejeshwa. Pindi Bwana alipomwambia mwanamke, enenda zako nyumbani, binti yako ameponywa, hakujaribu kutaka kuthibitisha endapo kile alichokisema kimetokea tayari, kwa sababu kile alichotamka ilikuwa ni kweli. Amen. Katika wakati fulani, mchungaji anaeleza habari yake sasa au ushuhuda wake. Nilikuwa ninamfanyia huduma binti mmoja katika shule ya uponyaji, na yule pepo alikuwa akijaribu kugoma kutoka, akipaza sauti, sitoke. Wakati likiwa limelipuka na kuzidi kujidhihirisha ndani ya yule binti, nilisema pepo amemtoka na sasa binti yuko huru. Haleluya. Na mara moja nikasonga mbele na kuendelea kumfanyia huduma mtu aliyekuwa anafuata, ambaye alikuwa amesimama katika mstari wa kusubiri uponyaji. Wakati huo huo, afya ya binti yule ilirejeshwa. Utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa mchungaji ameeleza hapo ushuhuda wake, namna ambavyo alifanya kama ambavyo Yesu alifanya na akapata matokeo yale yale kama ambayo Yesu alipata. Mchungaji anaendelea kusema, sasa udhihirisho wote ule uliokuwa unafanywa na yule pepo ilikuwa ni hila. Pindi nilipotamka kwa roho, pepo amemtoka, hiyo ilikuwa ni kweli. Hili linadhihirisha umuhimu wa kuielewa kweli. Neno la Mungu katika kinywa chako ni Mungu ananena, na hakuna pepo au nguvu iwayo yoyote inayoweza kupinga. Haleluya, haleluya. Mtu anaweza akafikiri ya kuwa pepo lilikuwa bado halijatoka kwa sababu tu pepo mwenyewe alisema sitoki. La hasha. Sisi kupitia neno na Roho tunabainisha kweli, na wala sio shetani au hali zinazoonekana kwa macho ya nyama. Kweli katika ufalme wa Mungu haina mjadala wowote ule kwa udhihirisho wa kimwili au hisia. Zaidi sana, kweli inatofautiana na hali halisi. Hali halisi inaweza kuwa huna pesa katika akaunti yako ya benki, walakini si kweli kwamba wewe ni maskini. Hivyo unakuwa hausemi kweli pindi unaposema nimeishiwa au sina kitu au nina homa. Hali halisi, haswa pale hali halisi hiyo inapokuwa haiendani na kweli ya kiumbe kipya, si kweli, ni kivuli tu na sio kweli mahususi. Kwa hiyo pale ambapo kile unachokiita kwamba ni hali halisi inapoonekana imetofautiana na kweli ya neno la Mungu, basi hiyo hali halisi sio kweli. Hiyo hali halisi ni kivuli tu. Unachotakiwa kusimama na kukishikilia ni ile kweli ya neno la Mungu. Kwa mfano, mtu anaweza akasema, sitaki kusema kuwa ninaumwa, lakini sijisikii vizuri. Hapana, imani haineni namna hiyo. Imani haikani au haikanushi hali halisi, lakini katika imani unakataa hali halisi kutawala maisha yako au kuamua hali ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho Biblia imekinena ndicho kile ambacho wale waishio Sayuni. Hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo habari unaweza kuipata katika kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 24, kwamba ukiwa Sayuni kuna lugha tunaongea, kuna maneno hatuongei. Amen. Haisemi watasema mimi si mgonjwa. Pindi unaposema ninaumwa, unakuwa umetamka hila au uongo. Lakini kweli ni kiumbe kipya hakiwezi kuugua. Kwa kama ni kiumbe kipya hauwezi kuugua, sio sehemu ya maisha yako. Magonjwa sio sehemu ya maisha yako, sio jambo la kawaida. Ni kawaida kwa mwingine asiyejua kweli, lakini kwa wewe unajua kweli, sio jambo la kawaida. Halitakiwi kuwa jambo la kawaida kwako. Vumbua kweli ya neno la Mungu kuhusiana na afya yako, kuhusiana na uchumi wako, kuhusiana na familia yako, kuhusiana na kazi yako, kuhusiana na biashara na nyanja nyingine zinazohusiana na maisha yako. Nakiri kwa ujasiri kweli hizo katika kukubaliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka andiko la ufunguzi linasema mtaijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Nakumbuka kweli neno la Mungu. Ukilifahamu, ukilijua, ukatembea katika uhalisi na mwangaza wa hilo neno, maisha yatakuwa ni maisha ya utukufu, ni maisha ya ubora, kutoka imani mpaka imani, ushindi mpaka ushindi, neema mpaka neema. Haleluya. Naomba tufanye ukiri huu mzuri tena kwa pamoja, naomba unifuatishe. Sema, Roho Mtakatifu hufunua kweli ya neno la Mungu katika roho yangu, akiangazia macho ya ufahamu wangu kujua tumaini la wito wake na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu. Hivyo ninasimama nikiwa nimejifunga kweli kiunoni, kwa maana kweli ya Mungu hushinda mitihani yote. Ninakataa kuangalia hali za mazingira zilivyo. Mimi ndimi yule ambaye Mungu amesema ndiye, na nina kile ambacho amesema ninacho, kwa sababu neno lake ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, mtaijua kweli, naye kweli itawaweka huru. Basi naomba tutahitimisha kwa kusoma mistari ya ziada au ambayo inaambatana na somo la leo. Kusoma katika kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 13, Waefeso sura ya 1 mstari wa 18 na Mithali sura ya 11 mstari wa 9. Mungu akubariki sana. Tembea katika kweli ya neno la Mungu. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya utenzi wa uhakika.